Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Na nikukumbushe tu kwamba kwenye mpira siku zote rekodi huwa inacheza, na rekodi mara nyingi imekaa kwa ajili ya kutunzwa, lakini pia wakati huo huo rekodi imekaa kwa ajili ya kuvunjwa. Je, huko shirikisho la soka barani Afrika CAF imetoa kauli gani ya Kaizer Chiefs kuelekea mchezo wa marudiano baada ya kufika tayari ndani ya Dar es Salaam kukutana na Simba? Na tunafahamu kwamba shirikisho la soka la bara la Afrika limekuwa linakumbusha baadhi ya vilabu kadhaa, haswa kwa rekodi ambazo wamekuwa wakijitengenezea. Lakini pia wakati huo huo CAF tumeona kwa upande wao wameikumbusha Kaizer Chiefs mambo ambayo yamekuwa ni historia au ni rekodi ndani ya timu kutoka Tanzania. Lakini pia wakati huo huo waliwakumbusha pia Kaizer Chiefs kwamba klabu ya Simba Sports walishawahi cheza mechi dhidi ya Mufulira Wanderers, mchezo ambao Simba mchezo wa kwanza alifungwa mabao 4-0 akiwa nyumbani Tanzania, lakini baadaye alivyoenda Zambia akaweza kuyasawazisha mabao hayo na kufunga la 5. Hiyo ilikuwa ni onyo la kwanza ambalo walilitoa kwa Kaizer Chiefs kwamba Kaizer Chiefs wasijue kwamba wameshapita tayari. Simba tayari ni timu ambayo imejitengenezea rekodi ya muda mrefu ya kuwa timu pekee barani Afrika ambayo ilifungwa mabao mengi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuyasawazisha. Lakini pia tukaona baadaye Haji Manara alipozungumza na waandishi wa habari alizungumza kwamba nisikilizeni mimi, mechi hii imekwisha. Lakini pia siku ya jana shirikisho la soka barani Afrika limewakumbusha kwa mara nyingine Kaizer Chiefs. Hiyo ni baada ya rekodi ambayo imejiwekea nchi ya Tanzania. Ni baada ya kupitia ukurasa wa Instagram wakaandika Simba Tanzania last two total CAF Champions League games, Simba 0 Al Ahly 1, Simba 0 Kaizer Chiefs 4. Hiyo ni michezo miwili mfululizo ambayo Simba wameipoteza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia wakakumbusha as the Tanzanian side never lost 3 game in a row, yani wakimaanisha kwamba ndani ya Tanzania hawajawahi kupoteza michezo mitatu mfululizo kwenye hatua ya ligi, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba haijawahi tokea ndani ya Tanzania, yani timu kutoka Tanzania kupoteza michezo mitatu mfululizo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba hiyo ni rekodi ambayo haijawahi vunjwa tangu ligi ya mabingwa barani Afrika iweze kuanza. Hivyo kuelekea mchezo wa tatu, kama Simba itafungwa itakuwa ni rekodi nyingine ambayo imevunjwa ndani ya Tanzania, yani Simba kupoteza michezo mitatu mfululizo ligi ya mabingwa barani Afrika haijawahi tokea. Sasa hii ni rekodi ambayo Simba pia itakuwa inakwenda kuitazama kwa ajili ya kuitunza, lakini pia kuweka rekodi ya kuwatoa Kaizer Chiefs. Tayari tumeweza kuona Kaizer Chiefs wamepewa onyo kwamba wawe makini. Hiyo ni rekodi ambazo Simba wanakwenda kutembea nazo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lolote linaweza kutokea, tusubiri tuweze kuona ni Simba au Kaizer Chiefs ambaye ataweza kushinda mchezo huo. Lakini pia rekodi kwenye mpira mara nyingi zimekuwa zikitumika. Tusubiri nini haswa ambacho Kitajitokeza kwenye mchezo wa marudiano? Lakini pia kwa upande wako, unadhani licha ya rekodi zote hizi ambazo zimekuwa zikitajwa na aina ya Kaizer Chiefs, kikosi jinsi ambavyo kilivyo, inawezekana wakatolewa kwenye hatua ya robo finali? Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.